Za kulinena, kulitangaza neno. Aliandika nyaraka kadhaa. Waraka wa kwanza, waraka ulienda kwa Wakorintho, ukaenda kwa Wagalatia na waraka mwingine ukawafikia Waefeso. Na alikuwa anawapa mashauri ya jinsi vile ambavyo wataenenda kama Wakristiano. Bwana asifiwe sana. Na zaidi sana alipofika katika mlango huu wa 6, alikuwa sasa anaona ya kwamba katika dunia hii ni lazima basi awaambie ukweli wa mambo ya kwamba katika dunia hii tunapata mashambulizi. Mashambulizi hatuwezi kuyaepuka. Hata Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani aliwaombea Wakristo, aliwaombea waumini ya kwamba Mungu awalinde na tena sasa awape imani ambayo ni imara. Na Bwana asifiwe sana. Na Paulo naye huyo huyo Yesu alipoona, alianza kupima maneno, akiwa yeye ni mwana wa Mungu, akiwa yeye ni mwana wa Mungu, akiwa yeye ni Mungu. Je, hawa watu wangu mateso haya wanaoyapata, jameni, mimi nitawasaidia kivipi? Lakini Kristo unaona ya kwamba msaada alioweza kuufanya ni kuliombea kanisa, kuwaombea waumini wale watakaoitwa kwa jina lake, watu waliowapa majukumu ili kwamba kuendeleza kazi aliyokuja kuianzilisha, ya kwamba Mungu akaweze kuwahifadhi, akaweze kuwalinda. Na akasema, akafika mahali akasema, siombi eti kwa sababu hapa ni mahali pa mashaka, siombi waondoe. Na Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Kristo mwenyewe hakuomba watu waondolewe, hakuomba watu watoke hapa duniani, hakuomba ufe eti ndio mashaka ya kuondokee. Kuna watu ambao hufika kiwango akasema mateso yale nayoyapata heri nife. Hapana, kifo si suluhisho. Kifo cha mtu mmoja tu ndio kilikuwa suluhisho, ambacho ni kifo cha Yesu. Lakini kifo cha wewe, tizama, si suluhisho ya matatizo yako, kiasi cha kwamba Kristo naye hakuona sababu wewe na mimi hapa duniani tukaondolewe eti kwa sababu kuna majaribu, tukaondolewe eti kwa sababu kuna magonjwa, tukaondolewe kwa sababu watu wanarogwa, eti tukaondolewe kwa sababu watu wanatuweka fitina usiku na mchana. Hiyo haikuwa ombi la Yesu. Ombi la Yesu ilikuwa ni kwamba watu wake wapewe ustahimilivu, watu wake wapewe amani inayopita ile inayopita kiasi cha majaribu yote, all understanding. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa, na hivyo basi hakuna kitu cha muhimu sana ambacho Wakristo wanafaa kufundishwa isipokuwa waonyeshwe ya kwamba majaribu yako, fitina ziko, matenganisho yako, magonjwa nayo yamo, lakini tunaye mmoja aliyetuombea na akatuombea na alafu akatupa vifaa ambavyo hivyo tukivitumia vitatusaidia kupata ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio maana alipokuwa Paulo naye anawaandikia wa Efeso, akawaandikia mambo mengi, kwa sababu hiki kitabu kiko na milango sita, kiko na milango sita ama kiko na sura sita. Na katika hizi sura sita, sura ile ya mwisho ambayo ni sura ya 6, akaanza kuaddress watu sasa kulingana na umri wao, ya jinsi vile wanavyotakikana wafanye. Aliaddress watoto, akaaddress pia aliaddress watoto, akaaddress hata watumwa. Na Bwana asifiwe sana.
La 5 aliaddress hata watumwa, na akaendelea kupeana mashauri mpaka akaaddress waongofu wote. Alafu ndio akafika fungu la 10, akaanza kusema na hatimaye, na hatimaye na mzidi kuwa hodari katika Bwana. Akawa anahimiza kuhusu uhodari. Bwana asifiwe sana. Na katika uhodari huu akatuambia, akatuelekeza ya kwamba uhodari wetu hautokani na maarifa yetu, uhodari wetu hautokani na werevu wetu, uhodari wetu hautokani na pesa tulizo nazo, uhodari wetu hautokani na mali tulizo nazo, lakini uhodari wetu unatokana katika nguvu za Bwana. Bwana asifiwe sana. Anasema tuwe hodari katika uweza wa nguvu za Bwana. Na Bwana asifiwe sana. Tunachotakikana sisi kufanya sasa ni kuvaa silaha zote za Mungu. Na kwa sababu gani tunavaa silaha? Imepeanwa sababu hapa fungu la 11 ya kwamba tunafaa kuvaa silaha zote za Mungu ili tupate kuzipinga hila za shetani. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba sisi tunapambana na hila. Kuna hila ambazo kila mmoja wetu anapangiwa. Wewe unaweza kuwa umepangiwa hila ya ugonjwa. Mimi nami naweza kuwa nimepangiwa hila ya masingizio fulani. Mwingine naye anapangiwa hila kulingana na maeneo anayotoka. Kwa hivyo hila unayopangiwa wewe haiwezi kuwa sawa na mimi, isipokuwa ina jina moja, ina share, inaitwa hila. Ni hila, lakini ukienda specifically kudescribe hiyo hila iliyopangwa, unaona ya kwamba ni wewe unapambana na mambo mengine ambayo hayajafanana na yako. Unapambana na mambo yako na mimi nami napambana na yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ukweli wa maneno ya kwamba mpaka tutapambana na hila. Na akasema, nikiendelea naenda kama naenda through hicho kitabu, kwa sababu pengine kuwafikia Jumapili ijayo tungependa kuanza topic nyingine. Lakini anasema ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Kwa maana kushindana kwetu. Pia akaona kuna muhimu aanze kudescribe. Aanze kudescribe aina hawa watu tunaopambana nao ni wa aina gani, ama nguvu zile, chanzo cha kule ambako kunatoka mashambulizi haya, hizi hila ni wapi? Na akazielezea fungu la 12 ukienda kuangalia hapa ya kwamba maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Unaweza kufikiria wewe unashindana na ndugu yako, ulikosana na ndugu yako ukafikiria kwamba ndugu yako. Hapana, ni shetani ameingia katikati ya wewe na ndugu yako. Sasa ukisema ya kwamba, na ndio maana kama unakumbuka kama Petro alikuwa na kimbelembele sana wakati wa Yesu Kristo. Na wakati mmoja ikafika mahali akaanza kuambiwa, akazungumza na yule, kama anazungumza na Petro, lakini Yesu Kristo spiritually alikuwa ana address the devil. Akamwambia shetani, rudi nyuma yangu. Hakusema Petro, rudi nyuma yangu. Wewe ukipigana na ndugu yako kwa jina, ukipigana na ndugu yako, dada yako, mama yako, mzazi wako, ujue ya kwamba unafanya makosa, kwa sababu unayefaa kupigana naye ni shetani. Yule unafaa kumkemea ni shetani. Lakini ukianza kumwambia ndugu yako acha upuzi wako, mimi sipendi, umeanza kurudia tena ule upuzi wako. Sasa wewe unamwadresi ndugu yako. Lakini kama mtu anazungumza, kwa mfano mtu anazungumza nonsense. Siku moja tulikuwa tumepanda kwa gari. Basi nilikuwa mimi sijanunua pikipiki wala gari. Alafu mtu mmoja Hauna appetite, unaanza kusikia temperature, unaanza iko juu, unaanza kusikia ni kama mwili wako ni kama si ule, yaani unajisikia sasa, zile ni symptoms. Sasa ujue kwamba watu wengi wanatibu symptoms badala ya kutibu ule ugonjwa wenyewe. So shetani, ujue ya kwamba hata yeye naye kuna dalili kuonyesha, na wewe unakemea hizo dalili. Ukiona kunaanza kuleta mavurugu nyumbani ama mahali popote, hata kanisani, don't address that brother, don't address that sister, address the devil. Muonyeshe shetani ya kwamba mpango alio nao umefeli, ya kwamba umegundua hila zake. Ndio maana utasikia mtu anaomba, "Shetani, nimegundua hila yako, nimegundua mpango ulionao na wote mumekuwa kwa accident, muone kwa ndoto mumetumbukia kwa mto bahari wa Lake Victoria, na wewe hata hujafika Lake Victoria tangu uzaliwe, lakini uamka anza kusema, "Leo nimeteremka mto Victoria." Mto Victoria wewe ulifika lini? Haujafika, lakini shetani amekuonyesha ya kwamba umeenda kuingia kutumbukia mto gani? Victoria. Sasa wewe ukiamuka ujue ya kwamba ile jambo unaweza kama hutalikemea basi ni kama ambayo umeliacha hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hapa options ni tatu: aidha ulikemee, kama ni ndoto nzuri uikubali, na kama ni ndoto ambayo wewe umeiota alafu uinyamazie. Mambo matatu. Sasa ukinyamaza, silence means kwa shetani, silence means what? Consent. Yaani wewe kama hukemea hilo neno, it means wewe umekubaliana na hilo neno zuri ambalo umeliota, ambalo umeliona kwa maono. Umeota wewe unapeleka gari, umeota wewe umepelekwa Chakama, unaangalia shamba zuri limejaa minazi, na alafu unaanza kuambia hili shamba lote ni lako. Ukiamuka, accept it as a gift, lakini ukinyamaza itapotelea hivyo hivyo, uncollected parcel. Bwana asifiwe sana. Ama unclaimed parcel imeletwa hapo G4S, imeletwa Wells Fargo, lakini wewe uliyetumiwa hukuenda kuichukua. Ikiwa ni mbaya, usiache, usinyamazie ndoto mbaya. Nakwambia mimi tena, geukia jirani umwambie usinyamazie ndoto mbaya. Mbaya ukiinyamazia bila kuikemea, bila kuilani na kuistopisha, itatokea tena. Ikitokea unaanza kukumbuka, ah, nilikuwa nimeonyeshwa. Sasa what happened? You did nothing. How to respond? Unatarajiwa ukaweze kuinukia jambo lolote ambalo limekuja katika ufahamu wako, lakini ukiliachilia, ujue ya kwamba shetani atatake advantage, shetani atalifurusha. Likiwa ni baya, shetani atahakikisha ya kwamba limekuja likuharibie ama likuharibu. Na Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu sana ya watu kujua vitu ambavyo vitawasaidia katika maisha yao, kwa sababu hila zipo, na kwa sababu hila zipo, sisi tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Fungu la 13 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, twaeni silaha zote za Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu.
Kwa sababu ya yale mambo ambayo nimeelezea hapo nyuma ya kwamba, sorry, ni vyema tutwae silaha zote za Mungu. Why? Ili mkaweze kushindana siku za uovu, ili mkaweze kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. So gari inaweza kuteteleka kwa njia, mpaka siku moja tulikuwa tunaelekea Meru. Nini? Ni inaitwa nini? Ha! Nakwambia ile gari ikaanza kwenda, na tena tumefika hiyo daraja nini ambayo ina historia ya kwamba inaangusha magari ambayo iko na wageni. Na sasa mimi nami ni mgeni Meru, na sasa gari lateteleka. Sasa gari lilipoteteleka, nikaona wengine bwana wameshika zile viti, hata anaizuia gari anazuia gari isianguke bwana, akiwa yeye amebebwa na hiyo gari. Sasa mimi nikaanza kuwatch the drama instead of watching what is happening with them. Ile gari. Yaani watu. Na mwingine ajabu moja sasa ambayo mimi niliona, na mwingine nikamwona ameshika bwana ya mtu hapo na amemshika kabisa. Na yule mzee mwenyewe naye ameinua mikono hivi na huko ameshikwa tumbo, ameshikwa na mama ambaye si bibi yake, na amezuiliwa. Sio mtu ambaye anasema mzee akifa mimi na nife, ama anafikiria pale atapata usalama. Sasa gari lile likaenda, lakini baadaye dereva akalicontrol mpaka likapita ile bridge. Lilipopita ile bridge akalisaidia likapanda tena ule mlima kind of. Tulipofika mahali flat, mahali tambarare, akaenda akapaki ile gari, ile basi. Alipopaki hivi mlango haukutosha. Mlango haukutosha. Wengine walitoka na mlango wa dereva, na gari imesimama iko nini? Salama. Basi kila mmoja atakayetoka akae msituni. Business wanaoifanya wanaijua wenyewe. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuenda kuangalia. Mimi mtu ameshika kiti na hapa ameshika bwana mwenyewe. Ha? Na wenye kukemea wanakemea. Lakini mmoja nilimsikia ambaye alikuwa nyuma yangu anasema, asante Bwana, asante Bwana umetuokoa. Bado nateteleka gari, anasema asante umetuokoa. Huyo anafikiri ndiye alitusaidia. Because mimi hata sikuomba lolote. Mimi I just want to be sincere. Mimi nilikuwa naangalia drama tu. Kama ilikuwa ni siku ya kufa ndio nimeona drama ya mwisho. Ha? Unaona? Sasa iliposimama watu walipoenda huko, watu wote wametoka. Akaingia yule kondakta. Akaniona nimeketi. Aliponiangalia sana nikamwambia wacha hata mimi nishuke. Nikapigwe na hewa huko nje. Haya, bila shaka alikuwa na wasiwasi kwamba pengine mimi nimebakia nataka kuibia watu vitu. Mimi si mwizi. Lakini kwa sababu nilikuwa namuona hivyo nikaona wacha nishuke. Isije mtu akaja pale akasema nani amechukua mia yangu hapa? Alafu kesi iwe ambiwe kwamba wewe ndio ulibaki. Kwa hivyo na mimi nikaenda huko nikapigwa na hewa. Apigwa na hewa hivi. Nikaenda nikamwona yule mzee kitumbo tumbo. Nikamuuliza, na mzee yule mama unamhitaji? Yule mketi na yeye. Akasema, yule ni abiria mwenzangu tu. Mbona unaniuliza? Akasema, nilikuwa nataka kujua tu.
Akijua kwamba matumaini yake ya kuokoka, ya kukomboka inatoka kwa huyo mzee. Ni hivi ya kwamba mimi jambo ambalo nataka ushike ni ile kwamba ile gari dereva aliendelea kulimiliki, aliendelea kutake control mpaka akaenda kulisimamisha mahali tambarare. Naye Biblia imesema hivi ya kwamba fungu hilo la 13 ya kwamba na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Na mkiisha kumaliza yote, baada ya kuyashinda kila aina ya majaribu, na tena baada ya kuvaa silaha zote, baadaye ushindi mkubwa ni wakati wewe umesimama sasa ukiwa uko salama. Bwana asifiwe sana. Utaenda kuchimbua. Wajua mimi mahubiri yangu ni ya kiwalimu wa kibiblia, ya kufanya kuprovoke mawazo yako ili ukachimbue zaidi, ukatafute vifungu zaidi, ukawe na ninyi mmenitia moyo sana, kwa sababu naona katika group watu wameenda kuchimbua, watu wanachimbua ili kwamba wakaweze kufahamu, na hivyo ndivyo vinavyotakikana, kama vile Waberea ya kwamba walipokuwa wamemaliza kufundishwa, alafu sasa wanaenda kuchimba zaidi ili wafahamu zaidi. Na Bwana asifiwe sana. Sasa fungu la 14 tena anaendelea na kusema, basi simameni hali mmejifunga. Sasa ndio wanasema mjifunge hizi pieces. Baada ya kuwa umesimama sasa mjifunge hizi pieces. Lakini fungu la 15 ambalo ndio target verse yetu ya leo, ikiwa namalizia, ni kwamba na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani, kwa ajili ya amani. Bwana asifiwe sana. Katika verses kadhaa ambazo hata nimeona katika groups ni kwamba hiki kitabu hakikutaja hapa, hii version hii ya King James nafikiri hii, ndio haikutaja viatu, lakini kuna NIV, NABS, nini those versions za Biblia ambayo sasa inaanza kulist zile vitu ambavyo unafaa kuvaa, alafu inafika mahali inasema na kuhusu kuvaa, kuhusu viatu. Sasa ndio inakuja iseme utayari. Utayari sasa. Sasa utayari. Utayari. Utayari wa nini? Utayari, verse 15. Na kufungua miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani, kwa ajili ya kwa injili ya amani. Utayari. Hapa katika utayari kuna vitu ambavyo nataka tukaweze kuviangazia, na nitaviangazia kwa njia ya kimaswali ya kwamba je, tunawezaje kutumia injili ya amani kutulinda? Kwa sababu hapa imetajwa kama mojawapo ya silaha za kutulinda. Na ni kweli wenye kuitafiti hiki kifungu wanasema pia hii silaha inaweza kuwa pia silaha ya mashambulizi. Silaha ya nini? Ya mashambulizi. Lakini mimi nami ninaongeza yangu kutokana na utafiti. Wajua mimi ni researcher. Mimi ni researcher. Ninafanya scientific research.
Lakini zile principles za kuresearch bado ni ziko applicable almost kila mahali, isipokuwa ukiziapply mambo ya kisayansi utapata results za kisayansi. Hata nikiitwa sasa, karibuni nitaitwa doctor wa mambo ya kisayansi, ya utafiti wa kisayansi. Sasa katika utafiti wangu sasa wa kibibilia niliona kwamba nitaongeza jambo la tatu. Wale watafiti wenzangu walitaja mawili, ya kwamba hii gospel of peace ama hii injili ya amani kwamba inaweza kutupa kitu kinaitwa balance. Tena injili hii ya amani inaweza kutupa kitu kinaitwa stability. Stability. Na tena injili hii ya amani sasa ujue ya kwamba inaweza kutumika kama thermometer ya wokovu wako. Thermometer ni kile kifaa ambacho kinatumiwa na daktari, anaweka hapa alafu anafanya hivi, aweke tena afanye hivi, pengine angalie, madaktari wako hapa. Inaitwa nini? Thermometer. Thermometer inapima temperature. Kama temperature iko chini, temperature iko juu, temperature iko sawa sawa, inakupima pale. So the gospel of peace is like a thermometer in your life. And the gospel of peace can serve as a stabilizer katika maisha yako, ya kwamba unakuwa stable. Si Mkristo ambaye anayumba yumba, lakini Mkristo ambaye yuko imara. Na tena hiyo gospel of peace gives you balance. Unakuwa ni mtu ambaye uko balance. Why? Tukienda katika utafiti wote, hata ukienda katika masuala ya unajua kama unafanya utafiti unatumia mbinu zote. Hata siku hizi kuna kitu kinaitwa AI. Unaingia kwa AI, unaenda kuchunguza uone, je, what does the AI, wewe kulingana na utafiti wako umepata hiyo, lakini je, AI nayo ina mambo gani? Sasa unaona ya kwamba hili andiko la Gospel of Peace ama injili tu ya amani, injili ya amani ambayo sasa inafananishwa kuwa ni tunafaa kuivaa kama kiatu katika maisha yetu ya kispiritual. Huwa sasa ni lazima tuangalie viatu hivi, wakati inaandikwa barua hii, majeshi gani yalikuwa yako? Majeshi ya nyakati hizo walikuwa wanavaa vipi? Walikuwa wanavaa hivi vyote, lakini viatu vyake pia vina description yake. Na hivi viatu ambavyo vimetajwa hapa ni viatu vile ambavyo vinatuweka kuwa na utayari katika injili ya amani. Viatu vile vinasemekana ya kwamba vilikuwa na spikes, vyuma ambavyo vinakaa kama misumari, akikanyaga hivi vinachimba, kwa hivyo hayumbi yumbi, akikanyaga hivi vinayumba. Mwalimu Kadii juzi akatusomea kwamba tuwe fitted with the what?
Tuwe fitted with our feet fitted with the gospel of peace. Ile fitting sasa ambayo Kiingereza, Kiswahili ndio imeielezea vizuri ya kwamba tukifungiwa, tukivifunga, tukifungiwa, unafunga, unafunga. Kwa nini hizi viatu zinafaa kufungwa? Kwa nini hizi viatu ziko na chuma na misumari kule chini? Viatu hivi vinafungwa ishara ya kuonyesha kwamba uko tayari. Ulikuwa tukienda shule asubuhi, mama akikupatia viatu uvae, mama ameweka viatu pale, ameweka chai kwa meza. Sasa wewe unaenda ukunywa chai, lakini yeye kusudi lake mama anakwambia ukiwa tayari ndio uende ukanywe chai. Sijui ninyi mama zenu walikuwa wanawaongoza kivipi, lakini mimi mama yangu alikuwa very strict. Kwanza uwe tayari ndio unywe nini? Chai. Sasa siku moja nikaenda kwa meza kunywa chai na sijavaa vile viatu. Mama mara akaja akaniuliza, na ni nini hiyo unafanya? Na mimi nikamwambia sina kunywa chai, kwani kuna ubaya? Na umuongelesha mama yangu hivyo. Kumbe yeye alikuwa anaangalia ile sequence ya vile vitu nilivyofanya, ya kwamba kulingana na sheria yako ni kwamba uwe tayari kwanza ndio ukunywe chai. Na akaniambia, mbona unakunywa chai na haujakuwa tayari? Nikajiangalia, nikamwonyesha uniform nimevaa, nikamwonyesha hata vitabu nimebeba. Lakini nakumbuka hiyo miaka ni mingi sana, lakini nakumbuka vile alikuwa yuko firm ananiangalia kabisa na macho yale makali kabisa. Nikajiangalia, nilipoangalia nikaona sijavaa viatu bado, niko na sandals. Ndio nikamwambia ni kweli nilikuwa sijavaa viatu. Nikaenda nikavaa viatu, nikavaa vile viatu, nikafunga vizuri. Ikawa moja kamba moja nina shida kuifunga. Nikamwambia nisaidie kufunga hii mama. Akaja akanifunga vizuri, akanifunga lakini akanifinya zaidi. Nikamwambia hiyo umezidi. Akanipiga hapo. Na si nimekwambia hujakuwa tayari. Siku nyingine usikunywe chai kama hujakuwa tayari. Akalegeza ile kamba, nikaenda nikanywa chai na nikapata fundisho la maisha yote. Na Bwana asifiwe sana. Sasa ni hivi ya kwamba watu wanafaa wawe tayari. Andiko hili linatufundisha jinsi vile ambavyo Wakristo wanafaa kuwa tayari. Ukiwa tayari, ujue ya kwamba wewe ni kama ambaye umeiva. Tuseme fundisho hili linatufundisha kwamba tuive katika maswala ya Injili ya amani. Tuive, yaani uwe umeiva. Watu wajiandae kuiva katika maswala ya Injili ya amani. Watu wajifunze kuiva. Kwani tutatumia vipi hii Injili ya amani ili kujilinda kutokana na mashambulizi ya adui iliyotajwa pale? Itatulinda kwa sababu tuko tayari kama ODM. Ama ODM imekufa? ODM imekufa, si ndio eh? Jana ilifanyiwa masi Ya wafu kule Kitale, na leo inaenda kufanyiwa mazishi hapo wapi pale? Eh? Bungoma. I know Bungoma very well. You face the mountain pale, kuna mountain pale inaitwaje?
Mount Elgon.
Mount Elgon. Unaiangalia hivi. Hapo ndio ODM leo inaenda kufanya nini? Kuzikwa. Lakini hao ndio walikuwa na msemo wa tuko tayari. Kwa nini walikuwa wanajisema kwamba wako tayari? ODM walikuwa wanajisema ya kwamba wako tayari kwa sababu wao walikuwa wanaamini ya kwamba wakati wowote wanaweza kuwa serikali, na wakiwa serikali wakati huo wowote wao wataendesha serikali vizuri. That time ndio maana wakaadapt neno tuko tayari. Sasa in our context here ni kwamba tuko tayari, utayari tunaotakikana nao tuwe nao ni ule utayari ya kuwa wakati wowote unapoitwa kufanya kilicho mwito unaolingana na mwito wa Injili ya amani, ukaweze kuwa kuna jambo unaweza kusema. Nitasema kitu ambacho kinafaa kusema mbele ya wasomi, lakini watu wa PAG Malindi ninyi ni wasomi, ya kwamba kuna watu wanaogopa kuzungumza mbele ya watu. Ukimwambia tupatie ka speech kidogo, ndio anatetemeka kweli kweli, hajui ataanza vipi, hajui atazungumza vipi mpaka amalize yale mazungumzo. Mimi na wewe huenda ikawa kuna mmoja wetu hapa pia amepitia hiyo, ya kwamba unaogopa kuambiwa peana speech, ya kwamba unaogopa kuambiwa tufungie kwa maombi, ya kwamba unaogopa hata kuambiwa mama so and so, hebu tufungulie kwa maombi, kwa sababu hujui, yaani wewe hujui utaanza wapi na umalizie na wapi. Hivyo basi ukiambiwa mama so and so utatufungulia kwa maombi, unaanza ku waste time. Ama hamjaviona nini? Ha? Watu ambao ukiwateua wazungumze kwa ghafla, atakwambia mimi siko prepared kuomba. Kweli urongo? Haya, simama uzungumze neno. Tuko naye hapa mama yetu mpendwa, yuko hapa. Mama, hebu simama uzungumze neno. Mama anasimama aseme hey. Hata niseme nini? Anaitisha mtoto wake anamwambia, mama fulani, hebu si unisemeko. Lakini mama ambaye amejifunza haya mambo, ukimwambia simama, utamwona anasema mrembe, mrembe mno, mrembe, mrembe, hey. Haya, utashangaa, si ndio? Mrembe hadi hadi. Sasa yani anajua mahali pa kuanza, ya kwamba ukiambiwa zungumza na watu kidogo, yeye anajua nitaanza na kusema Bwana asifiwe na Bwana asifiwe tena na tena, aendelee asonge mbele, aseme na simunisalamie katika hewa, na confidence inaendelea kubuild, si ndio?
Nakwambia si anasonga, anasonga mbele. Alafu anafika mahali anasema, mimi nikisimama hapa jina langu naitwa sasa. Lakini wengine watasahau kwamba hata kujiintroduce, si ndio? Anaanza tu kuropoka, si kuropoka, lakini anaanza kusema maneno ambayo hayako na nini na mpangilio, si ndio? Lakini huyo anaendelea polepole. Jina langu naitwa, na anajisema, mimi ndugu zangu ni mzaliwa wa Busia, lakini saa hii naishi hapa Malindi. Bwana asifiwe. Si watu wako wanasikia vizuri wakisikia hivyo eh? Haya. Basi tumekusanyika hapa wapendwa. Lazima nimshukuru sana aliyetuita. Na hili jambo ni jambo zuri sana. Maombi yangu basi ni hivi na hivi, na anaendelea na speech. Mwishowe anajua pia ile speech vile atakavyoimaliza. Lakini kuna mwingine ukimsimamisha yuko clueless. Geukia jirani, mwambie you are not clueless. Clueless. Bwana asifiwe sana. Tunazungumza kuhusu kuwa tayari, si ndio eh? Na hii injili ya amani. Watu wajitayarishe, watu wajiandae jinsi vile ambavyo wataibeba injili ya amani. Bwana asifiwe sana. Jiandae injili ya amani jinsi vile utaibeba. Lakini huwezi kubebana na kitu ambacho hukijui maana yake. Ni lazima uwe unajua. Step number 1, ni lazima ujue what is the gospel of peace. Na kama kwa haraka haraka hivi nitawapatia vitu ambavyo ni vipengee ama vifungu. Sasa uandike, andika, kaa tayari na kalamu. Vifungu ambavyo vina describe the gospel of peace. The gospel of peace. I believe tunasaidiana katika hii maneno. Sorry, okay. Haya, the gospel of peace, vifungu ambavyo vinazungumza kuhusu the gospel of peace. Number 1. Aha, yes. The gospel of peace is the word of God ambayo inaleta matumaini ya wokovu. Tunapojifunza Biblia, kwanza ni lazima tuwaonyeshe watu ya kwamba wao ni wenye dhambi. Sisi sote ni wenye dhambi. Lakini sisi sote tunaweza, yani sisi sote ni wenye dhambi, lakini pia sisi sote tunaweza kukombolewa kutokana na dhambi. So Romans chapter number 1 verse 16 ambayo inamtaka kila mmoja aokoke, kwa sababu hiyo ni ujumbe mmoja ambao unafaa kuubeba. Kwa nini kila mmoja anatakikana aokoke? Kwa sababu Warumi 3 Chapter 3 verse 23 inatuambia wazi kabisa kuhusiana na kwamba kila mmoja ametenda dhambi. Sisi wote ni wenye kutenda dhambi. Na wa Petro wa pili fungu la 3, mlango wa 3 fungu la 9 ni kwamba Mungu anawataka watu wote waokoke. Huu ndio ukweli ambao tunafaa kujua. God wants each person to be saved. Kwa sababu what separates us from God is sin. Hata kama tunaweza kujifikiria sisi ni watu wazuri sana, lakini ujue ya kwamba Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza fungu la 10, yani 1 John chapter 1 verse 10, inatuambia every person is guilty of sin. Kila mmoja ana hatia ya dhambi. Lakini Mungu naye akijua kabisa kama dhambi hutaitubu utaenda kukaa jehanamu milele, ametoa njia. Yaani ni ukweli kabisa ya kwamba kama mtu hakuokoka hatima yake ni jehanamu. Warumi 5 fungu la 16. Warumi 5 fungu la 16. Hata hivyo ni lazima tujue ya kwamba si mali zetu wala nguvu zetu zinazoweza kutuokoa. Na hivyo basi kuna kitu ambacho kinafaa kutuokoa, nacho si kitu kingine bali ni kuwa na imani katika Kristo. Yohana 14 fungu la 6, ya kwamba hakuna juhudi zozote wewe unazoweza kufanya kujiokoa, lakini one thing you can do, and that is the only thing you can do, is to believe. Kwa hivyo sijui kama hiyo nayo si kitendo, lakini mimi nikichanganya hapo ya kwamba basi kama kuna jambo ambalo wewe moja tu unaweza kulifanya ni umkubali Yesu. Na hii ukweli lazima uwe uko nao kabisa kwa akili yako na moyo wako, bila yani facts hizi zinafaa kuflow kabisa, na ili kwamba zikiwa zina flow, je, sasa when you are called upon to speak about the gospel of peace, kwa maana hizi kama viatu, hizo viatu tulikubaliana kwamba si viatu zote zinavaliwa katika shughuli fulani, yaani kwamba kila shughuli ina kiatu chake. Kama tunaenda kutoa mapepo usivae high heels, si ndio? Maana kunaweza kuwa na commotion. Kuna mapepo wengine ziko violent, zinaanza kufukuza wale wanaomwombea. Mwingine alishikwa koo. Tulikuwa tunaombea wamama kule Tezo, Kilifi, Maweni, wakina Pendo. Yuko wapi Pendo? Leo hakuja. Tulikuwa tunaombea huko wamama ambao walikuwa wanaishi kwa mapango. Wameishi kwa mapango for more than 10 years. Luambani, yani mahali ambapo kuna mapango, mapango, mapango huko huko mjini kwake ndiko anakolala na watoto wake na vitambara vyekundu, vyekundu, vyekundu na vyeusi. Sasa tulipoenda kumwombea yule bwana anakemea mapepo alafu amefunga macho. Kumbe mjipepo limoja ni wale violent. Akaenda akamshika koo. Sasa sisi tunasikia ananiua. Tunaangalia.
Wetu ameshikwa hapa na yule aliyemshika basi amekondoa macho. Nakwambia ilichukua effort kubwa kumseparate hii mikono hii. Baadaye akaonekana hapa amefinywa kweli kweli. Baada ya hapo akaenda kunywa maji, alikuwa amefika mbali, alafu kule kimbilia tu maji. Yaani violent demons, evil spirits. Sasa zikamshika hapa. So ninasema hivi ya kwamba zile gears ambazo tunavaa mwanzo, hizo viatu hazifai kuwa ni zile ambazo hazifai katika sherehe fulani. Kuna viatu vya injili ya amani ambapo unaweza kwenda navyo katika hospitali, wale watu ambao hufanya huduma ya hospitali, enda na vifungu ambavyo vinaleta tumaini la uponyaji. Mahali watu wamefiliwa, enda na vifungu vinavyopeana tumaini la uzima baada ya kifo. The greatest message ama the most wonderful message they can receive and they can hear from you and celebrate ni ile kwamba take heart, you will be reunited with your loved one. Hello? Mama analia kabisa, mwanangu, nimekatwa mkono mimi. Alafu unamtuliza, unaambia wewe tulia mama, tulia mama, mwanao ametangulia, mtaenda kuonana siku za baadaye. Yule mama anatulia. Hiyo ni injili inayopasa wakati ule. Amen. Watu wamejaa, tuko mazishini. Gavana yuko pale, seneta yuko pale, MP yuko pale, Waislamu wako pale, non-Christians are there, everybody, yani kila yani mchanganyiko ya watu wako pale. Umesimamishwa sasa. Wewe unajulikana ya kwamba pale PAG ni kiongozi. Viongozi wakianza kusimamishwa, wewe pia ni mmoja wapo. Na leo hii umefika pale na wanakwambia tutakuheshimu kwa kipindi cha neno. Wow! Biblia nayo imekwambia uvae utayari wa injili ya amani. Watu wametaharuki pale, hawana amani, si ndio eh? Sasa basi ujue ya kwamba hiyo occasion hiyo nayo ina viatu aina yake ya injili ya amani. Ukianza kuhubiri kitabu cha Genesis chapter number 2, basi Mungu akaona si vyema compatibility. We are talking about compatibility. Huh? Bwana asifiwe sana. And then we are talking about context. Yaani wewe mtu amelazwa pale ni marehemu, alafu unasema basi Mungu akasema si vyema mwanadamu awe peke yake, akaona kwamba atamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Haya sasa, Kilete mpaka tupate amani. Je, hicho kifungu hicho chasomeka hapo? Halo? Geukia jirani, hata kama hukusoma mwambie compatibility. Bwana asifiwe sana. Ha! Na ukuwe careful na yale maneno pia unaongea hapo. Ndio maana unakuwa wewe tayari. Unakuwa sober, unakuwa ready. Ujue utaanza wapi na uende wapi na upeane mifano gani na umalize. Lakini uanze kusema nini? Nimeona watu hapa wanalia. Nimeona hapa watu wanalia tu, wanatoka na machozi. Puzi sana. Unanielewa? Hapo wewe kama hatuoni. Si mnajua vile hatuoni usema. Hatuoni usema. Eh? Sasa ni washenzi hao wanaolia, ni wapuzi hao wanaolia. Just because wewe unaamini ya kwamba aliyekufa amelala. Compatibility. Angalia hiyo context ya watu hawa wako vipi hapa, wako ni nini kimewakusanya. Kwa hivyo mimi challenge ambayo nawapa leo ni viatu gani wewe unajivisha kila siku ambavyo kwanza vitakuwezesha kukupatia spiritual balance. Number 2, ni viatu gani unavyojivisha kila siku ambavyo vinaweza kuletea spiritual stability ama steadiness ama ukakamavu. Bwana asifiwe sana. Number 3, ni viatu gani wewe vya spiritual gospel of peace ambazo unajilisha kila siku ama unajivalisha kila siku vitakavyo kukuweka wewe kujua kwamba spiritually uko hai ama spiritually you are dead. Kujua temperature yako ya kiroho, je, iko juu ama iko chini? Wewe ni mgonjwa ama ni mzima? Because the gospel of peace is like a thermometer. Na ni thermometer kwa sababu ukitaka kujua wewe binafsi, jipime. Na mimi nakupa kipimo, uende, nakupa thermometer ukajipimie nyumbani. Mwambia jirani tunapewa thermometer leo. Na usisahau hapa, enda nayo nyumbani. Ukitaka kujua umeokoka, na hata leo ukigongwa na gari pale ama uketi mahali ulale na usiamke, uwe na uhakika ya kwamba utaenda mbinguni. Halo? Dalili. Na hiyo dalili nimefanya utafiti, hakuna dalili nyingine. Dalili ya kujipima wewe mwenyewe. Dalili ya kwamba unaweza kujipima spiritual temperature wewe binafsi, ujue ya kwamba hapa natembea na niko katika Bwana, nikitoka niko kwa Bwana, nikianguka niko kwa Bwana, nikifa yani niko katika. Inatokana na kwamba wewe unahisi kama ndani ya nafsi yako unahisi msukumo wa kuwavuta wengine, kuwaleta wengine kwa Yesu, watu waujue ukweli, waokoke. Na ukisikia mtu ameokoka, unafurahi, unataka kujua ametoka wapi huyu. Ukisikia watu wameokokeshwa na mwinjilisti fulani kwa TV ama mahali fulani, you want to learn more about that evangelist. You want to know Je, watu wale watalindwa kivipi mpaka nao wakomae hata wafaulu kuingia katika ufalme wa Mungu? So kile ambacho kinaweza kuwa kipimo chako unaweza kutembea nacho kila siku, kama wewe hauna uhimizo wa hii injili ya Yesu Kristo, basi ujue ya kwamba saa hii ndio ukajiamsha. Sija ku disqualify, inaweza kuwa huko unajua, si ndio? Na leo umefanya nini? Ya kwamba kama hakuna msukumo wa kupeleka injili, jua kwamba wewe spiritually you are dead. Bisa. Then kwa nini uko hapa duniani? Spiritually you are gone. Yaani wewe hujisikii kuwavuta wengine kwa Kristo, waujue huu kweli. Si hapa tumesoma hapa ya kwamba watu wale ambao hawajaunganishwa na Mungu huwa wako destined kwenda wapi? Motoni. Sasa wewe unataka ukawaambie ile kwamba kuna msukumo unatamani, inaweza kwamba kuwa si kwamba ni kila siku utaenda kuhubiria mtu, lakini ile hali ya kwamba you want to strategize and you want to execute after strategizing, ya kwamba unapanga na tena ukatekeleze. Yaani uwe kuna njia ya kwamba na wewe katika ufalme wa Mungu kuna watu ambao unawaleta. Ile ni hakikisho kwa maisha yako ya kwamba wewe uko hai mahali ulipo kiroho. Ndio maana unataka wenzako nao waje waonje ile amani ulionayo. That is the great news ambayo inaitwa gospel. Ya kwamba there is peace in your heart, you have peace with God, you have peace with God. You feel that you are filled with the material ambayo unaweza kudeliver kwa wengine, ambayo inaweza kuwaletea peace. Then you are spiritually alive. But if you lack that push, yani unajihisi kama umo humo tu, ama umo humo, uko humo humo. Ni kwamba hii wokovu, ukitaka kujua kwamba mambo yako, position yako iko secured, then you can only know through that compulsion, yani ile kuwa compelled, yani unakuwa compelled kila wakati unajifeel kwamba it is your responsibility, kwamba usipopanga na usipofanya kwa muda, it is like you are failing spiritually. It is like you are leaving others to go and perish in hell and while you are already enjoying salvation, the fruits of salvation. Hapa ndio maneno ambayo nataka sisi sote tukitoka hapa tukajiulize, ndugu zangu, ni kwa sababu hii maneno ni serious business. Bwana asifiwe sana. Hii maneno ni serious business. Very serious. Ni nini wewe unajilisha kila siku? Ama ni nini unajitayarisha nacho kukuweka tayari? Tumesema pia hii ni silaha ya mashambulizi, si ndio? Kuna watu kule duniani wametekwa na dunia. Yaani si mapenzi yao, lakini wametekwa. Wametekwa kabisa. Na mimi nikimaliza kwa sababu naona mmetulia vizuri sana, naweza kumaliza kwa huu mfano. Kuna mahali hapa kunaitwa Chakama. Wangapi wamefika Chakama? Wangapi wanajua Chakama ni wapi? Shakahola. Umesikia Shakahola? Umesikia Baolala? Baolala, basi hapo mbele kulikuwa kuna msichana wa Kiisraeli mzungu. Hii hadithi mwaijua, ambaye alikuwa amejitolea kufanya kazi ya kuinua jamii katikati ya watu wanaokaa yale maeneo ya ukame na wanaishi maisha ya umaskini. Wangapi walisikia hiyo habari ya msichana wa kizungu aliyetekwa nyara na Al-Shabaab? Mlipata hiyo habari? Haya basi, kumbe naongea na watu ambao wanajua. Yaani huyu msichana alikuwa amejitolea kabisa, na alikuwa anaishi na wale Wagiriama na wale Wachonyi na wale Wakauma, kila kabila ambayo iko kule. Akawa yeye anaishi vizuri. Yule msichana alikuwa kabila ya Kiisraeli, si ndio? Alikuwa Mwisraeli yule msichana lakini mzungu, yaani a Hebrew girl, msichana wa Kiebrania aliyekuwa amekuja kukaa hapa Chakama na akaishi pale katikati ya watu na akawa sasa chakula wanachokula wale na yeye ndicho anakula, lakini anafanya utafiti wake, anafanya utafiti wa jinsi ya kuinua watu kutoka katika umaskini kuwaleta katika hali ya kujitegemea kiuchumi. Ni vibaya hivyo? Kigiriama anasema ni visho. Ni noni? Ni vizo, eh? Na Kibaluya tunasemaje? Kama unauliza je, ni vibaya hivyo, Kiluya utasemaje? Nani atanifunza lugha yenu? Mr. Kibisu, if you are asking somebody, is that wrong? Ama eh? Alafu huyo mtu kama ni vizuri anafaa kujibu aje? Inaonekana imeshikana. Omra ormrai. Yani ni vizo. Si ndio eh? Yani ni vizuri. Yani anafanya utafiti. Hata kuna msichana anaitwa Vizo hapa. Yuko wapi? Nani anaitwa Vizo? Yule anaitwa Vizo yule. Bwana asifiwe sana. Sasa anafanya utafiti kuwainua jamii ili kuwatoa, apeleke kule, akaseme ya kwamba wale watu wa kule kuwainua wanafaa tuwafanyie hivi na hivi na hivi. Alshababu wepo. Walipofika wakamchukua nyara yule msichana. Alikuwa karibu miaka 20 sijui na ngapi. Alikuwa hajafikisha 22 years. Sasa msichana akachukuliwa mateka. Basi nakwambia askari wote wa Kenya walienda huko. Yule msichana hakupatikana. Nakwambia alipelekwa mpaka akaambiwa, amevuka Boni Forest. Boni Forest ni Lamu, si ndio? Akavukishwa mpaka huko Somalia na wale Al-Shabaab. Nakwambia majasusi wote walitawanywa. Waisraeli vile wako na sophisticated machines na gadgets za kufanyia uchunguzi, hawakuweza kumtrace yule msichana. Yaani yule msichana alipotea na Al-Shabaab. Uchunguzi ukaendelea, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka karibu miaka sijui 7 sijui ngapi, msichana hapatikani. Lakini nao Waisraeli walivyo wakali sana katika hali zao za ujasusi, wakapata njia mpaka yule msichana akaenda akakombolewa. Yule msichana naenda kutafuta jina lake. Kama kuna mtu akilipata hilo jina lake na mapema, tafadhali niambieni. Mimi sijui kila kitu. Mimi nazungumza yale ambayo Roho wa Mungu ananifunulia at one given time.
na inaweza kuwa sijafunuliwa kila kitu. Yule msichana alipokombolewa, sasa wakawa wanamrudisha kwao. Yule msichana akasema, hapana, mimi sitaenda mpaka nipate mtoto wangu. Kumbe jamaa walienda kumuoa yule msichana. Wakwenda loso. Sasa Alshababu bwana. Ninamwita bwana. Yaani alienda akakubali, kumbe alienda akanegotiate nao wale Alshababu. Akamwambia mimi yaani pengine mniue, lakini kama ni uhusiano wa kimapenzi, mimi nipeni mmoja ambaye ndiye atakuwa wangu. Hello. Sasa upewe kijani. Akaona vijiji. Basi wakaenda kuchagua jamaa mmoja, akaambia huyu ndiye atakuwa bwanako. Jamani, Alshababu hajui hata. Lakini yule jamaa akawa anajua kufanya sala zote za Kiislamu. Na akawa yule jamaa anajua mambo ya Korani ndani na nje. Wakiwa kule msituni, kuna mahali wamejenga ndio kama msikiti wao. Basi yule msichana akaanza kufunzwa dini ya Kiislamu akiwa yeye alikuwa Mkristo. Akazaa mtoto wa Kisoma, oh, sorry. Wa Kialshababu. Akazaa mtoto wa nini? Kialshababu. Yule mtoto naye akafunzwa dini ya Kiislamu. Hai. Sasa msichana alitekwa mateka, alikuwa Christian, lakini sasa ametekwa mateka. Anavaa hijabu, anavaa buibui, anaswali asubuhi ya magharibi ni huku alfajiri, adhuhur, alasir, magharibi, isha.